Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na huyu mrembo ambaye hii ni video by the way ya kutokea kwenye wimbo wake wa Pound and Dollar ambao unafanya vizuri kweli kweli. Huko namba 2 on trending sasa hivi. Harmonize sijalewa huko namba 1. So yeah, unafanya vizuri, unafanya vizuri, unafanya vizuri sana. Huyu mdada bwana, kwenye hii video watu wamekuja hapa na kuanza kusema kwamba kweli Diamond Platnumz kweli hapa alikuwa ni kwenye kazi tu au ni baada ya kazi pia kuna vitu vingine vitaendelea. Kama huyu hapa anasema kwamba basi mtasema hapo yupo kazini maana hamchelewi nyie. Anasema kwamba ila jamani kazini ndo mpaka mbusu. Anasema kwamba ila du huyu mrembo naye amejilegeza sana jamani. Watu wanamsema kwamba bwana Zuchu atakuwa na hali mbaya kwa sababu Diamond Platnumz bwana kwenye kila video ambao anakuwa anaonekana hata kama ni kazi hata kama ni nini, watu wanakuwa wanamtagi tu Zuchu, njoo uone bwana wako, Zuchu njoo uone bwana wako. So unajua tena watu wameshaambiwa na Mange Kimambi kwamba bwana Zuchu anateseka kweli kweli kwenye yale mahusiano. Kwa hiyo maana yake wanapoona kila kitu kuhusiana na Diamond Platnumz watu lazima wamtagi bwana Zuchu, hebu njoo uone hiki bwana, vipi hiki unakivujua hiki, vipi hiki unakijua hiki. Kwa hiyo na Zuchu anavumilia. Na Zuchu bwana, mimi natumaini Zuchu light kama angelikuwa anateseka kwa kipindi hicho chote na nini, sidhani angelikuwa tayari labda ameshavunja haya mahusiano, lakini ukimwona yupo cool, yupo good, yuko nini safi safi, maana yake ni kwamba hateseki kama watu ambavyo wanadhania. Lakini pia Mange Kimambi aliweza kutupa habari njema kwamba bwana Zuchu pia ataapia katika Young Famous and African Season 3 ambapo atakuwa na Tanasha Donna Oketch. Unaona bwana, kwa hiyo mle wanawake wote wazazi Boss Wede, wanawake wote wa Diamond Platnumz kuanzia Zari, Tanasha, Zuchu wote watakuwepo pale kwenye Young Famous and African Season 3. Kwa hiyo unaweza ukaimagine jinsi gani ambavyo itakuwa ya moto, na nadhani wamefanya hivyo ili kuvutia wateja wengi zaidi kwa sababu watu kutoka East Africa watakapoona gwiji kama Diamond Platnumz ameleta mle warembo wake wote kutokea Kenya, amemvuta Tanasha, kutokea Uganda amemvuta Zari, kutokea Tanzania amemvuta Zuchu. Unaweza kuona hizi miji hizi nchi zitakavyoishambulia ile reality show hiyo ya Young Famous and African. So ni kitu kizuri sana. Unaona bwana, hapa comment za watu ni nyingi, kila mmoja amejaribu kuzungumza lake kuhusiana na hii video ambayo imeweza kupostiwa hapa. Sio video jamani, ni video ya wimbo wake wa Pound and Dollar kwa watu wameileta huku na kuanza kuizungumzia. Basi mtasema yupo kazini maana haga mchelewi nyie. Anasema kwamba ndio jamani, kazini mpaka mabusu. Hapana isee, mdada mwenyewe ndo kajiregeza hivyo. Hapana isee. Unaona bwana, so huyu hapa anasema kazini gani huko mpaka na mabusu. Yeye akaja akasema kwamba kwanza dada mwenyewe kakakamaa kwenye cherehani kama alikuwa anashona ubongo wa Rukamba. Yeye akaja akasema kwamba jamani, she is a fine bwana, tuacheni uongo, huyu msichana ni mzuri sana. Yeye akaja akasema nimesema mbaya mimi au nimesema amekakamaa? Kwani ukikakamaa ndo unakuwa mbaya? We naye vipi, una wenge kweli kweli la 5G. Yeye akaja akasema pia kwamba anasema kwamba ila huyu kwamba huyu atakuwa anatoka na Diamond Platnumz, huyu atakuwa analiwa na Diamond Platnumz huyu, maana hata kwenye show ya Kenya alikuwa naye. Anaitwa Rahima Haruba, anasema kwamba video nyingi sana za Mondi yupo naye. Yakaja akasema huo ni wivu tu jamani. Yakaja akasema pia kwamba ukiwa na pesa unachezea mili ya kila aina. So huyu hapa anasema kwamba huyo mrembo anaitwa Rahima Haruba. Anasema kwamba hata Kenya pia Diamond Platnumz alikuwa naye na nahisi kwamba labda Diamond Platnumz atakuwa anatoka na huyo mrembo. Kwa hiyo Zuchu do. Yakaja akasema nimesoma comment nyingi sana, nilichogundua wanaume wengi humu wanajifunza nao siku hizi kuchambana kama kina Lokole. Anasema kwamba upumbavu mtupu. Anasema kwamba oh. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba ndugu Mbea kwenye peji kwamba ndugu Mbea kwenye peji huyo sio uliye mention. Huyo mdada ni video vixen, mrembo anaitwa Rahima Haruba. Anasema kwamba wacha kutopotosha watu bwana. Hiyo nyimbo ni Pound and Dollar ya kwake Diamond Platnumz. By the way huyu Aliyeposti hii ametagi tu watu ambao wanafanya nao matangazo na nini, kwa hiyo sio huyo mdada ambaye anaonekana kwenye hiyo video. Au mwingine pia akaja akasema, huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba amekakamaa kama anashona ubongo wa Lukamba, ila waje jamani mnachamba. Akaja akasema pia kwamba kula chuma hicho, kwa sababu kwamba mtu akinipea hivi anajionaga niko uyole kabisa. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba kuna paka kapita mweusi. Huyu akaja akasema kwamba umependeza kiukweli. Huyu akaja akasema Mondi aga anapitia wakati mgumu sana katika kazi zake. Huyu akaja akasema pia kwamba habari gani? Ndio mwanzo wa kujuana eti. Huyu akaja akasema BASATA namuona tu. Kwa sababu kwamba huyu dada jamani ni mwembamba kama inzi. Anasema kwamba hii ni Mama Lukamba's voice. Yakaja akasema kwamba jamani, anasema kwamba muda huyu tayari niko na kojoa kabisa. Yakaja akasema pia kwamba hata kabla hajaguswa tayari kasharuka. Yakaja akasema pia kwamba fundi kashtuka kabla hata hajaguswa jamani. Kwa sababu kwamba demu mrembo bara, rangi zingatiwe, wi rangi jamani, kwa kimoja moto. Kwa sababu kwamba ni kweli yupo kazini jamani. Yakaja akasema ila Insta wivu kweli kweli. Yakaja akasema bado yupo kazini, kwa sababu kwamba jamaa ana sifa mbaya, yani hadi ya mbuso. Yakaja akasema hii nyimbo gani jamani? By the way ni nyimbo ya Pound and Dollar. Yakaja akasema kwamba amekaa mbele tofauti na mashine kwamba amekaa mbele tofauti na mashine inavyo shonewaga. Yakaja akasema pia kwamba du, by the way amependeza na ingelikuwa vizuri wakaingia katika mahusiano kabisa. Sasa Diamond Platnumz kila mtu ambaye atakuwa anafanya naye kazi akiwa anasema kwamba ingie naye kwenye mahusiano, hapo si ndio inakuwa kasheshe, inakuwa ni kazi zaidi, inakuwa ni kasheshe, au sio?